Sasa nimesema ukweli. Depu ukimtazama aina yake ya uchezaji ni kama Haaland. Hicho ndicho ambacho nakimaanisha, sio kwamba Depu ni Haaland au Haaland ni Depu.
Ila anacheza kama Haaland.
Anavyocheza ni kama Haaland.
Haaland.
Angalia receiving za kwake, yani namna ambavyo ana receive ball, anapopokea. Kuna mastriker wengi ambao wanapenda kucheza kama standing striker, wana tabia wakipokea mali wanageuzia goli mgongo. Depu akipokea mali anafanya hivi, anaweza kawamwaga akatan, akaangalia goli liko wapi akapiga.
Tano.
Depu yule anawafanya watu wakawa busy muda wote kulinda goli kuliko kwenda kushambulia. That's another advantage kwa Depu. Depu huyo anaweza akakufunga kwa shuti la mbali. Depu huyo ana manage ku create chances ambazo ni big chance ambazo ni za maana. Uliona alifanya nini? Anaingia mechi ya kwanza tu
Ni kitu ambacho kilinishtua katika mchezo wa jana, lile goli la kichwa.
alipiga pale akadunda walau kama sekunde 30 kama CR7 anafanyaga.
Yaani niliamini kwanza ule mpira kama anaukosa alivyojipinda ule mdomo.
Sababu ile pasi sio nyepesi ujue, kwanza ilikuwa ipigwa na Okello ile, sio? Ilikuwa ni kona.
Ni kona.
Ingekuwa ni mshambuliaji oya oya mchekea mchekea asingekwepo hata katika ile eneo.
Mwepesi mwepesi.
Wewe unaangalia timing yake, positioning yake, namna ambavyo alijiposition, ametoka kule akaenda hadi pale kwamba huu mpira utapigwa, akakadiria. Kwanza alimscan Allan Okello kuanzia kwenye ubongo wake.